Haiwezekani viongozi tutoke taifani tuje hapa, tukifika hapa iwe ndio staili kwamba mmepokea mnakwenda kufanyia kazi. Siku zote mlikuwa wapi msifanyie kazi? Tukienda kwa staili hii, nchi hii haitapata maendeleo ambayo sisi chama tumewaahidi hawa wananchi. Lakini lingine, wananchi hawa wataendelea kudhalilika na kuumia bila ya sababu za msingi kutokana na uzembe wa baadhi ya viongozi ambao mmepewa dhamana na serikali kusimamia maendeleo katika ngazi ya chini kabisa. Hatuwezi kwenda kwa staili hii. Narejea tena, hatuwezi kwenda kwa staili. Mkurugenzi, umeona namna gani watu wako wanapofanya kazi, umeridhika na haya ambayo tutoke taifani tuje tumalize migogoro hii, wakati nyinyi wenzetu mko hapa, wawakilishi wa rais, tutakwenda kwa staili hii. Wananchi wanalalamika, wanatozwa fedha, hawakatishwi risiti. Nani wa kulaumiwa? Msikubali, mkitozwa fedha hakuna risiti na ninyi msilipe. Lakini na msipolipa watawachukulia hatua za kuwaumiza. Chama lazima msimamie wananchi wetu. Naona kazi haiwezekani, haiwezekani kabisa kabisa. Huo ni udhalilishaji mnaofanya, haiwezekani. Na sisi chama jicho letu lote litakuwa hapa sasa. Mwenyekiti wa wilaya, unanisikia? Chama jicho letu chama kinakwenda kusimama na ninyi.